Mwanangu, nimekukabidhi kibuyu hiki. Nisikilize kwa makini. Kibuyu hiki, huyu ndio Amani. Na hii ilizi umeiona hii? Hii ilizi hii ya kwako wewe. Unajua maana yake nini? Utaenda kumfanya Amani utakavyo. Ukitaka umgeuze chizi, mfanye taila, mfanye zezeta, ikiwezekana muue kabisa, umweke msukule. Unashangaa nini? Siogope. Ndio maana nilikukabidhi jina langu. Nataka kila kitu changu ulisi wewe. Hizi ni nguvu nilizokukabidhi. Hutoshindwa kufanya lolote. Umenielewa eh? Umenielewa?
Nakuelewa shangazi.
Umenielewa eh? Eh.
Niambie mzee Bida.
Ndugu yangu, nadhani sasa umekamilisha jambo lako.
Kabisa kabisa nimekamilisha.
Lakini wacha nikuulize swali. Kwa nini uliamua kwenda kuoa kijijini? Ina maana hapa mjini wanawake hukuwaona?
Sio kwamba sikuwaona. Sawa eh? Unajua hapa mjini unaweza ukaoa mwanamke mwenye miaka 20. Lakini tayari ashakuwa na watoto hawa watatu. Tunaachana na mwanamke sasa mwenye miaka 20. Unakuja sasa kutafuta msichana mbichi mwenye miaka 16. Ameshaachana na wanaume zaidi ya 6. Sasa mimi na nini hapa mjini mshiji wangu?
Acha ujinga Amani. Acha ujinga.
Aso ujinga. Haiwezekani kuwa ujinga huo mzee, na ndio maana mimi nikatoka hapa nikaenda zangu kijijini. Nilipokwenda zangu kijijini, uwezi amini Bida, nimekutana na msichana mbichi. Unajua mbichi? Yaani mbichi kweli kweli, yule msichana mbichi. Moja kwa moja kaamua kuoa.
Mimi nafikiri wacha nikupongeze, lakini pia nakutakia kila la heri kwenye ndoa yako.
Asante sana.
Kwa sababu umefanya jambo ambalo ni jambo jema, umekamilisha nusu ya dini. Kwa hiyo nakutakia kila la heri katika ndoa yako.
Asante sana.
Kwa hilo nakupongeza.
Thank you.
Ila kuwa sana makini. Usije ukamtoa mtoto watu kijijini ukaja kumleta hapa mjini uje kumtesa. Mimi nakujua wewe.
Bida. Nikwambie tu kweli, mimi siwezi kumtesa yule mtoto. Kwa sababu yule mtoto ni yatima. Mama yake amefariki na babake pia amefariki. Kwa hiyo kule nimemkuta kuna mazingira na bibi yake.
Ndio.
Hivyo basi siwezi kumtesa mpenzi wangu. Siwezi Bida.
Mimi bwana siwezi kukupinga.
Yes.
Unajua Amani, wewe ni mtu fulani ambaye uko makini sana. Yaani ukipanga mipango yako inakuwa ipo sawa. Ukiwaza jambo unajua umelifikiria kwa muda mrefu, kwa mapana na mazito. Ina maana umeona kabisa ile jambo liko sahihi. Kwa hiyo mimi ndugu yangu niko bega kwa bega na wewe, sikupingi.
Mimi najua unaweza kunipinga.
Naanzaje?
Uwezi. Unakumbuka ile zamani tulikuwa tukifanya tukio fulani hivi, kuna vitu gani tulikuwa tunafanya? Unakumbuka?
Kuna zile ishara kwamba tuna
Umeshasahau kwa sababu wewe mzee wewe una mambo mengi.
Muda mrefu sana.
Bwana, tuendelee tutoke mzee.
Okay.
Eliza! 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 Eliza!
Unaita kelele nyingi,
Sasa mbona unanicheka? Nimepita huko mlango umewacha wazi, ule mwingine nao umefunga. Unafanya nini kwani?
Kwani kuna shida gani?
Vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Mzima.
Mzima.
Ile tone ya damu vipi? Au muumie mke wangu?
Hapana.
Au una ugonjwa kutoka damu puani? Eh?
Hapana.
Sawa, basi nenda kabadilishe nguo. Mimi niko ndani. Sawa. Haya. Mke wangu leo chakula kitamu sana. Amekufundisha nani kupika hii?
Kanifundisha mama mdogo.
We, kumbe mama mdogo anajua kupika sana eh? Sawa sana. Nataka nikuulize kitu. Hivi tangu uje hapa Dar es Salaam, ulishawahi kuwa na rafiki?
Hapana.
Haukuwahi?
Ndio.
Safi sana. Safi sana. Nimependa sana. Sasa mimi pia nitoke kidogo hapo. Nikulete nini?
Chochote.
Kama nini? Naweza nikabeba jiwe nikalileta hapa.
Sio mbaya, umeamua.
Basi baadaye kidogo.
Haya.
Haya mke wangu.
Nyamaza shemeji, usilie.
Shemeji jamani. Shemeji siwezi.
Sasa kama kufanya ameshafanya tayari. Hakuna namna, we acha tu.
Shem, unajua ni jinsi gani ninavyompenda Amani? Unajua nilipotoka na Amani. Amani imetoka hapa ameenda huko kijijini, ameniacha Amani mimi. Unajua ni jinsi gani ninavyompenda Amani?
Ndio ameshakufanyia sasa. Hakuna namna, ungeacha tu.
Shemeji, nitakachomfanyia Amani.
Sijui unataka kufanya kitu gani, lakini mimi naona haya mambo ni ya kukaa na kuongea tu shemeji.
Shemeji, siwezi kukaa nikaongea kwanza haina haja ya kuongelea hilo swala. Nitakachomfanyia Amani mimi, wewe utanichukia na dunia nzima itanichukia.
Sasa shemeji, unapokwenda kwenye mbali, mimi naona mambo ya bora tungekaa chini tuyazungumza, taisha tu bwana.
Hapa haina haja kukaa chini kuongea, haina haja kufanya chochote. Kama kuwa ashaoa, kuniacha ameshaniacha. Hili jambo niachie mimi Rose. Tena ikiwezekana mfikishie taarifa.
Sasa shemeji,
mimi ndo Rose. Nitammaliza.